Naomba nitumie nafasi hii kuwataka tutekeleze yafuatayo. TANROADS itumie kikamilifu mtambo wa road scanner katika ukaguzi wa ubora wa kazi za barabara. Mtafute vifaa vingine vya kisasa vitakavyotumika katika kufanya ukaguzi wa miundombinu ya barabara, madaraja na hata mahitaji kwenye maabara. Lakini vile vile nilielekeza mtendaji mkuu wa TANROADS na regional managers kukaa na kamishna wa madini pamoja na regional mining officers counterpart wenu upande wa sekta ya madini kuangalia namna tutakavyopunguza adha ya kupata material ya ujenzi kwa maana ya quarrying sites pale ambapo tunapata miradi, lakini inapokuja kwenye kujenga hiyo miradi gharama zinakuwa kubwa kwa sababu kuna vishoka wanachukua maeneo wanayakalia wakisubiri kwamba kuna mradi utakuja kupita katika hilo eneo, watahitaji material ya ujenzi na bei ambazo wanatoza zinaongeza gharama za miradi. Kwa hiyo nataka kuona katika kuendelea kujipanga na kujiimarisha, TANROADS pia mnachukua hili jukumu kwa kadri inavyowezekana, kuwe kuna quarrying sites ambazo ziko chini ya TANROADS, na bahati nzuri tuko kwenye maandalizi ya road master plan ambayo sasa hivi tumeiboresha kwamba tutakuwa na infrastructure master plan. Lazima tushirikiane na wenzetu upande wa Wizara ya Uchukuzi, lazima tushirikiane na wenzetu upande wa Wizara ya Madini kuhakikisha kadri inavyowezekana quarrying sites zinakuwa chini ya TANROADS ili kuepukana na vishoka kukalia maeneo haya. Hawafanyi chochote zaidi ya kusubiri miradi itakapojitokeza, wanachaji magharama makubwa na kuongeza gharama za ujenzi. Sheria ya kuzidisha uzito barabarani iko wazi, hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Kupitia regional managers muendelee kusimamia ili tulinde barabara zetu, na inapojitokeza mtu akazidisha uzito, muwaelekeze maafisa kwenye mizani, wasiwaambie watu wanaokiuka na kuongeza uzito barabarani kwamba ili hapa mkimpigia waziri analimaliza, anaondoa faini. Sio kweli. Waziri anasimamia sheria na sheria inamtaka yeyote ambaye anazidisha uzito barabarani alipe faini. Na dhamira ya serikali sio kulipisha faini, ni kulinda barabara zetu. Sasa inapotokea mtu hajazingatia hiyo, ina maana amekiuka kile ambacho tunakilenga cha kulinda barabara zetu ili ziweze kudumu. Kwa hiyo nikaona niwaombe regional managers, maafisa wasiwaambie na kuwapotosha watu kwamba waziri ana mamlaka ya kufuta faini. Mamlaka hayo sina. Naendelea kuwaelekeza msimamie sheria hii, tulinde barabara zetu. Wasimamizi wa miradi ndani ya TANROADS wahakikishe wanasimamia mikataba kwa weledi mkubwa kama nilivyokwisha sema. Muhakikishe kazi zinakamilika ndani ya gharama za kwenye mikataba, kwa maana tupambane na hii swala la variation. Kama kunakuwa kuna variation, basi kuwe kuna sababu za msingi. Mpaka hivi sasa ndani ya taasisi na ndani ya wizara tumeshajua changamoto ambazo zinakuwa ni genuine ambazo zinaweza zikasababisha variation. Tuzifanyie kazi ili kupunguza hizi margins of error za kuwa na variation. Hata zile ambazo ziko genuine tuangalie drivers za variation ambazo ziko genuine na kuzipunguza. Nawaelekeza kupambana na ugonjwa wa premature failure. Huu nauita ugonjwa. Kwa nguvu na maarifa yenu yote, wanaosababisha variations kizembe, wanaosababisha premature failure. Kwa maana hii inamaanisha barabara inajengwa Scope yake labda tunategemea itadumu miaka 20, lakini barabara baada ya miaka 3 iko hoi. Lazima tuungane kwa niaba ya Watanzania kuhakikisha maswala ya barabara kuharibika kabla ya muda ambao unapaswa kwa sababu za kizembe wakati wa manunuzi, kwa sababu za kizembe wakati wa usimamizi wa mradi. Lazima wote tushirikiane kupambana na huu ugonjwa wa barabara kuharibika kabla ya muda wake. Makandarasi na wasimamizi wanaozembea katika utekelezaji wa kazi za kimikataba yao wachukuliwe hatua kulingana na vifungu vya mkataba. Lazima tuendelee kuwajengea uwezo wale ambao wanahusika na kusimamia mikataba, namna ya kusimamia mikataba. Ukimwandikia mkandarasi emotional letter, please find attached, alafu hujamwambia ni kipengele gani amekiuka kwenye mkataba, hata siku akienda mahakamani jaji atakwambia hebu niambie mkataba unasemaje na amekiuka nini. Kumbe wewe ulikuwa unamwandikia emotional letter, please find attached. Sasa please find attached ina maana gani? Site kipengele kwenye mkataba alichokiuka, pige barua ili siku tukimwajibisha kisheria ionekane kwamba zile hatua za kimkataba zimechukuliwa. TANROADS kupitia fedha zilizotengwa kwenye miradi ya wafadhili inayoendelea na ile itakayoanza wazitumie kuwajengea uwezo watumishi. Nimetaja mfano, kwa mfano wanaosimamia mikataba. Lazima wizara tupate kutoka kwa mtendaji mkuu hizi changamoto ambazo nimezitaja na ambazo zimekuwa ni changamoto miaka yote kwenye upande wa kuwawezesha watumishi kupata maarifa sahihi ili waweze kuwasimamia miradi na taaluma zao, mkakati ukoje. Maana wakati mwingine tuna demand tu weledi, lakini pia lazima tuangalie wale ambao tuna demand kutoka kwao tunawajengaje ili waweze kuwa na maarifa sahihi. Tumekubaliana mpango wa wizara wa kuwajengea uwezo wa makandarasi wazawa kwa vitendo, hiyo local content strategy. Nitafurahi katibu mkuu kwa vile regional managers wako hapa, management ipo, lile wasilisho ambalo tulilipata na wenyewe walipata, ili tuweze kupata input zao zisaidie kuboresha ile local content strategy, kamati ambayo pia Mhandisi Besta mtendaji mkuu ni mjumbe. Kuanzia sasa kwenye miradi yote itakayosainiwa, muangalie namna ya kuwa na vipengele kwenye mikataba cha kutaka kazi za alama za barabarani na uwekaji vibao. Kwa sehemu ya local content ninataka utaratibu huu kwenye miradi mikubwa, hii kipengele mkandarasi mkubwa wa nje alazimike kusubcontract na mkandarasi wa ndani kwenye hizi finished works. TECU yetu lazima tuitetee na kuimarisha. Ipo miradi unaenda unakuta mradi ni kilomita 20, alafu consultant katoka nje. Kilomita 20 kweli TECU mnashindwa kusimamia? Na kama mnapigwa vita kwa sababu wengine ambao kazi mnazifanya wanaona TECU ikizidi kuimarika wao watakosa fursa. Sisi tupo kwa ajili ya kuwatetea nyinyi. Kwa hiyo katibu mkuu, lazima tuimarishe TECU yetu, tuijenge iweze kusaidia nchi na iwe ni sehemu ya local content strategy, itamke kwamba TECU ni sehemu ya mkakati wa local content. Rais wetu anapambana, tunapata fedha za kujenga miradi mbalimbali kwenye mikoa na mawilaya na miradi makubwa. Lazima vigezo hivi vya kuwataka wakandarasi kuwa na takwa la kuweka interns ili vijana ambao wamemaliza kama wahandisi, wasanifu waweze kupata fursa ya kujifunza kwenye field. Tukifanya hivyo tutaongeza wigo, SIPU inapata vijana wengi lakini kazi ni chache. Lazima tuangalie tunaongezaje mawanda ya kazi kwa ajili ya vijana wengi zaidi.